Shikangwa, mambo?
Poa sana.
Uko sana?
Niko poa, labda wewe.
Uko vizuri kabisa.
Niko sawa sana.
Mbona umefurahi? Nini ambacho kimekufurahisha sana leo?
Nimefurahia kwa sababu nimekuwa kwa score sheet tena.
Ndio. Sawa, tuzungumze kwanza mechi hii ya leo ya kwanza mzunguko wa pili ilikuwaje hasa kwa eneo la ufundi kwa dakika zote 90?
Pale mbele pamekuwa basura, alafu saa hii tumepata Aisha amerudi, tumefurahia. So pale mbele tunaongea na naona tutafunga mabao mingi sana na tutachukua ubingwa.
Mechi kiujumla ilikuwaje kwa ambavyo umeona ugumu pengine ulikuwa wapi au urahisi ulikuwa wapi mpaka tukaweza kufanikiwa kufunga mabao 11?
Sisi tukianza tu kusoma mechi kwanza, wao walikuwa wanatuweka offside na hatukusoma. But second half coach amekuja ametuongelesha, then tukaona tukicheza 1-2 tutapita na tutafunga mabao mingi, na hiyo ndio yenye tumefanya.
Umefunga mabao 4 hii leo. Pengine mabao yako yote 4 unaweza kuyazungumziaje, lakini pia turudi kwenye kasi ya ufungaji bora msimu huu.
Yamekuwa mazuri kwa sababu communication ndio kitu ya muhimu. Hatunge communicate singefunga. Na Aisha vile amekuja tuna communicate, enda mimi nirudi, enda hivyo. So ndio inafanya inakuwa rahisi sana kufunga pale mbele. Na kitu yenye naitaka kwa huu msimu, nataka niwe top scorer.
Unahitaji mabao mangapi msimu huu kwa target zako?
20 kwenda mbele.
20 kwenda mbele. Mpaka sasa hivi una mangapi?
Na 12.
12. Kwa mabao 8 bado.
Yeah.
Sawa. Turudi sasa kwenye combination yako wewe na Aisha Mnunka. Tutegemee urejeo wa Aisha, utafunga mabao mengi zaidi?
Mtegemee. Kwa sababu Aisha ni mtu anatumia akili sana, yeah. So mtegemee mambo mazuri hapo mbele.
Sawa. Ligi pia unaizungumziaje kuanzia kwenye huu mchezo wa leo na kuendelea kwenye michezo inayofuata?
Ligi ni ngumu, siwezi sema ni rahisi kwa sababu kila mtu anajua utamu wa kwenda CECAFA. So kila mtu anataka aende CECAFA na CAF pia. So ndio kwa maana kila mtu ana compete. So akisikia tunacheza na Simba, oh, kila mtu anakuja na hiyo nguvu, nataka nacheza na Simba. So ni sisi tu kujitolea na kupata ushindi.
Asante sana.
Asante.